Odi.
Karibu. Hey, mwanangu Miayo, karibu.
Asante, asalamu alaikum.
Waalaikum salamu. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba.
Salma yupo?
Salma hayupo bado hajarudi shule, lakini atachelewa maana anasoma tuition hadi saa 12.
Aya tu, mimi nimekuja kumtembelea, mimi naenda madrasa.
Haya, karibu tena.
Aya, asante.
Haya.
Shoga yangu, masomo ya leo magumu kweli yani.
Magumu mama usomi.
Kwanza mimi nina njaa, mama si nyumbani yupo?
Ehe, nishakumbuka shule yetu ya chuo inakaribia, afu hatukuoni.
Inshallah, tatizo mimi shule inanibana.
Shoga yangu basi jitahidi uje chuo.
Haya, mimi na wenzangu nyumbani kwa heri.
Haya.
Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salamu. Hey, mwanangu, heta nikupokee begi. Hujambo mwanangu?
Jambo, shikamoo mama.
Marahaba. Haya, habari za shule?
Yaani mama, habari za shule mbaya.
Haya tena, baba yake nini?
Walimu akifundisha sielewi, sio mate, English wala Kiswahili. Masomo yote naona kiza tu.
Uelewi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya jamani, siku ya leo tutajifunza nguzo za udhu. Tutajifunza nini? Haya, nani anaweza akanitajia nguzo za udhu zipo ngapi? Nguzo za udhu zipo ngapi?
Basi mwanangu, usijali, nitaongea na mwalimu wako wa tuition nimuongezee hela ya tuition ili uelewe vizuri mwanangu. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Nichukulie simu yangu pale dirishani. Halo mwalimu.
Eh, halo.
Unaongea na mzazi wa Salma hapa, habari yako?
Nzuri tusiwe na familia yako.
Mimi nashukuru tupo vizuri. Sasa mwalimu,
Lete habari.
Mwanangu anasema haelewi vizuri darasani, alafu anasoma tuition, inakuwaje hapo? Mimi nitakuongezea baada ya 200,000 kwa mwezi nitakupa 300,000. Wewe unaonaje hapo mwalimu?
Oho, vizuri sana mama Salma, yaani hapo umeongea. Ukishatoa hiyo 300,000 na kuhakikishia kuwa mwanao ataelewa. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa, nitashukuru kama ataelewa vizuri.
Haya, mchana mwema.
Haya, na wewe pia.
Haya.
Sasa mwanangu, nishaongea na mwalimu wako, utaelewa vizuri kwa 300,000.
Mama, nakushukuru kwa hilo.
Haya, mimi naenda kujiandaa, naende zangu tusheni.
Sawa mwanangu.
Haya.
Shida
Kuosha mikono miwili.
kuosha mikono. Kuosha mikono. Haya jamani, kwa leo somo letu limeishia hapa. Tutakuja kuendelea siku ya kesho. Mmeelewa?
Ndio.
Haya, tusomeni dua ili tuweze kwenda nyumbani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbana
Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi alimna alladhi yanfa'una.
Rabbi faqihna
faqihi ahlana.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Baba naomba nifundishe kusoma, chuo nagomba kila siku nipo nyuma.
Ewe mwanangu, kipi wa
Oh, Salma, habari yako?
Nzuri, sijui wewe.
Mi mzuri tu. Haya, Mungu akipenda kesho, maana mimi nataka niwahi madrasa.
Wewe tena na hiyo madrasa yako, hujui kama kesho mtihani utakuja kufeli.
Sawa matusheni, wasalimie uendako.
Mwangalie vile mishungi ile kama mbibi, shule juba, chuo juba, nyumbani nako ndo tuseme, utazeeka siku sio zako.
Eh, bibi acha nizeeke. Kwani ndo utafikiri utarudi kwa mtoto mchanga? Hebu nipishege kwa mimi niwahi madrasa.
Ai.
Mola amesisitiza tupende maneno yake, yatutoe kwenye kiza, vizuri tunufaike, yatulete mwangaza waume pia na wake. Hili limesisitizwa pia na mtume wake, yatulete mwangaza waume pia na wake. Hili limesisitizwa pia na mtume wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya jamani, siku ya leo tutamalizia nguzo tatu zilizobaki. Umeelewa? Haya, nguzo ya nne tunasema anayejua nguzo ya nne anitajia. Nadia.
Kupaka maji kichwani.
Kupaka maji.
Thawabu nyingi tapata tukisoma Qur'ani, shetani tatuogopa kutuingia milini, tabaki kutapatapa kwa wake umaluruni, jikaze kuyafata
Haya, nguzo ya tano. Haitham.
Kuosha miguu miwili mpaka kwenye vifundo viwili.
maneno ya Rahamani, tabaki kutapatapa kwa wake umaluruni, tujikaze kuyafata maneno ya Rahamani.
Osha miguu miwili mpaka kwenye vifundo
Sisi watoto wazuri twaipenda Qur'ani, yatuzidishia nuri akhera na duniani. Tunamuomba Qahari aijaze vifuani, tupate kila la kheri, sote
Sita na mwisho. Toa sauti. Mudriki.
Kufuatilia mpangilio.
Kufuata mpangilio.
Haya, mtaanza kuzisoma nguzo ya kwanza mpaka tulipoishia kwa pamoja. Mmeelewa?
Ndio.
Shida.
Abe ustaz.
Njoo. Mbona rafiki yako Salma haji madrasa? Kuna tatizo gani?
Anachelewa kurudi tusheni.
Anachelewa kurudi shuleni. Sasa basi baadaye nikiwaruhusu hapa, wanatakiwa upitie kwa mzazi wake na ukamwambie mama kuwa ustazi anakuita.
Sawa ustaz, nimekuelewa.
Haya. Haya jamani, somo letu ndio tumeishia hapa kwa leo. Tunabidi tuondoke nyumbani. Atusomeni dua tuende nyumbani.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna faqihna wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bila alamin. Haya jamani, muda wa kwenda nyumbani umefika, tuondokeni nyumbani. Tutakutana.
Hey, nani tena huyo? Hajui kama mida watu kula hii au? Karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi sijaja kwa chakula chako, bali nimekuja kupa taarifa kwamba kesho naitwa na ustazi.
Yaani watoto wa sasa hivi hawana hata adabu. Sawa, nimekuelewa, nitaenda.
Sawa mama Salma.
Sawa.
Ah, kwa heri.
Haya.
Haya jamani, leo tutatoa zoezi kuhusiana na nguzo za udhu. Mmeelewa? Alafu mbona leo mpo wengi wengi hivi? Wengine watolomo eh? Tutakutana watolomo. Kwa hiyo hapo utanitajia faida tatu za udhu. Umeelewa? Utaniandikia faida ya kwanza hapo, utaandika ya pili, utaniandikia na ya tatu.
Salamu alaykum ustaz.
Wa alaikum salam. Oh, Mama Salma, karibu. Karibu ukae.
Asante.
Ehe, za huko ulipotoka Mama Salma.
Wala ya kuhusu, wewe niambie tu ulichoniitia.
Najua kwamba hayanihusu, Ila nilichokuitia hapa madrasa Mama Salma kuhusiana na mahudhurio ya mwanao hapa chuoni.
Alafu ustazi unashangaza kweli. Wewe nakuhusu nini mahudhurio mwanangu?
Mahudhurio ya mwanao Salma ni mabaya mno. Salma miezi mitatu hajafika madrasa, sijui tatizo nini.
Wewe hujui kama sasa hivi mwanangu yupo darasa la 7. Akitoka shule anaenda tuition, hana muda wa kuja madrasa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kama mwanao yupo darasa la 7 ndio chuo amemaliza au?
Hebu kwanza tusipoteze muda. Kama vipi mfute mwanangu chuoni kwako kuanzia leo hatakuja tena chuoni, tusisumbuane na lingine.
Sina lingine, ila Mama Salma tambua kuwa unamwandalia mwanao makazi ya dunia na kuacha ya akhera. Tambua kuwa hayo unaomwandalia atayaacha hapa hapa duniani pindi akifa. Lakini ukimwandalia na ya akhera ataenda nayo. Hivyo basi unabidi ujitahidi umwandalie kote kote, kwa maana ya duniani na ya akhera. Shule yanaende na chuo vile vile yanakuja pia.
Basi ustazi, mimi nimekuelewa na la kuongezea?
Sina la kuongezea, ila ukihitaji msaada wangu nipo tayari kusaidia. Unakaribisha tena.
Basi ustazi, sawa, kila la heri. Ila mwanangu mpaka amalize elimu zote za duniani. Baada ya hapo akimaliza ndo atakuja kusoma hiyo elimu yako ya chuo.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. E Mwenyezi Mungu, tusamehe sisi waja wako. Haya Mama Salma, Mwenyezi Mungu akuongoze.
Akuongoze wewe na wanafunzi wako. Ukiwa shatoka mwanangu kashafeli na kwa ustazi nisharibu. Wewe hujui kama sasa hivi mwanangu yupo darasa la 7. Akitoka shule anaenda tuition, hana muda wa kuja madrasa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kama mwanao yupo darasa la 7 ndio chuo amemaliza au?
Hebu kwanza tusipoteze muda. Kama vipi mfute mwanangu chuoni kwako kuanzia leo hatakuja tena chuoni, tusisumbuane na lingine.
Sina lingine.
Nitaika wapi mimi sura yangu? Hebu mtoto njoo. Salma. Salma.
Abe. Abe mama.
Mwanangu, matokeo ndio hayo, umetoka umefeli. Utafanyaje? Elimu ya shule ndio hiyo, umefeli. Elimu ya chuo ndo kabisa alihitaji hata tochi mwanangu. Tutafanyaje sasa?
Mama, hapo naona tu twende kwa ustazi kaniambia na elimu niendelee na elimu ya madrasa. Au unasemaje mama?
Kweli kabisa mwanangu, unachosema itabidi tujirudi. Haya basi, nenda kajiandae, uvae baibui lako na juba lako, tukaonane na ustazi huko chuoni. Sawa mwanangu?
Sawa.
Mwanangu. Mwanangu, maneno niliokuwa naongea ustazi si kama atanikubalia.
Na wewe mama umezidi.
Sasa nimezidi nini?
Simeshamaliza kuandika eh? Leteni daftari niweze kusahisha.
Salamu alaykum ustazi.
Wa alaikum salam. Oh, Mama Salma, karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Ustazi, mimi nimekuja hapa kukuomba ili mwanangu aendelee tena kusoma madrasa. Najua nilikutolea maneno machafu hapo mwanzo, ila naomba unisamehe ustazi wangu, hakuna mkamilifu isipokuwa Mungu ambaye ni muumba wa kila kitu.
Sawa Mama Salma, hakuna shida. Na mimi pia nakumbuka kwamba nilikwambia ukihitaji msaada wangu nipo tayari kusaidia. Hivyo basi tuache yaliyopita na tuangalie yajayo. Wewe unaweza ukaenda, tutawasiliana. Ila huyu Salma unaweza ukamwacha leo akaendelea darasani na kuanza kusoma na wenzake.
Sawa, nashukuru, tupo pamoja.
Haya Mama Salma.
Sawa.
Haya Salma, unaweza kwenda darasani. Shida, Shida, njoo chukue madaftari wapelekee wenyewe. Akawape wenzako madaftari yao.
Tusomeni, Mola wetu amesema, tusomeni elimu ya dini, wana kwa watu wazima. Tusomeni, tusomeni, Mola wetu amesema, tusomeni elimu ya dini, wana kwa watu wazima. Tusomeni, tusomeni, Mola wetu amesema, tusomeni elimu ya dini, wana kwa watu wazima. Tusomeni, tusomeni, Mola wetu amesema, tusomeni elimu ya dini, wana kwa watu wazima. Wangu wa mtu asiyekusoma,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu ndugu zangu Waislamu, igizo letu limeishia hapo, na igizo letu linatufundisha mambo matatu. Jambo la kwanza, igizo letu linatufundisha wazazi hampaswi kuwapa watoto wenu majina yaliyokuwa mabaya, kwa mfano jina la Shida. Na jambo la pili, igizo letu linatufundisha tunapaswa tuwaheshimu sana walimu wetu wa dini, kwani walimu wetu wa dini wana umuhimu mkubwa sana katika maisha. Na jambo la tatu, igizo letu linatufundisha tunatakiwa tusiondoe zile fikra ambazo tunaona mtoto akifika darasa la 7 au sekondari kwamba akisoma madrasa atafeli masomo yake ya shule. Ndugu zangu, hizo ni fikra ambazo sio sahihi, na tumepigwa na ghazwatu fikiria na maadui wa Uislamu pasina kujijua. Ndugu wazazi na walezi, mnatakiwa mbadilike, na wala madrasa sio sababu ya mtoto wako kufeli katika masomo yake ya shule. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.